Ninaitwa Mheshimiwa Kipruto Kimosop, MCA wa Mochongoi. Tumejitokeza leo hapa kama viongozi na wananchi wa Baringo kuweza kuonyesha solidarity kwa ndugu yetu Mheshimiwa Reuben Chepsongol. Chepsongol amedhulumiwa, ameshikwa na kufanyiwa harassment, na sisi kama wakaaji ya Baringo tunasema ya kwamba Mheshimiwa Chepsongol hakuna makosa hata moja amefanya. Hakuna makosa amefanya hata moja, kwa sababu sisi tumefahamiwa. Watu ya Chepsongol Bartabwa wamefahamiwa, watu ya Mheshimiwa Lokong Saimo Soi wamefahamiwa, sisi watu ya Mochongoi pande ile pia tumefahamiwa. Chepsongol amesika mtu, mimi nimesika mtu, Saimo Soi pia wamesika mtu. Sasa sisi kama viongozi waliochaguliwa na wananchi, tunapojitokeza kujieleza na kutetea wananchi, ati sisi tunashikwa. Hiyo ni haki kweli wananchi? Hiyo ni haki? Tunataka tumwambie County Commissioner Wafula, Bwana Wafula, wewe umetumwa Baringo kuja kufanya kazi ya security. Umetumwa Baringo kuja kutuokolea mali yetu na maisha yetu. Vile watu wetu wameuawa, hatujakuona Kashela, hatujakuona Mukutani, hatujakuona Saimo Soi, hatujakuona Bartabwa. Badala yake hatunashika viongozi waliochaguliwa. Shame on you. Shame on you, Wafula. Shame on you. And we want to tell you, Wafula, Baringo is our home. We were born here, this is our home, and we will be buried here, and you cannot intimidate us. You cannot intimidate the leadership of Baringo, elected, nominated, and clergy. This is our home. And we are here in solidarity with our governor, with our MPs, with our clerk, with our speaker, with our MCAs and wananchi to say Wafula must go. Wafula, Wafula. And we want to state it clearly to the government of the Republic of Kenya. Wafula is an embarrassment. When Chepsongol stated that Wafula has failed, we want to clearly agree with Chepsongol that Wafula has. Na Wafula usituletee, sisi ni wakaaji ya Baringo. Na ikisemekana wewe ni mlevi, sisi ni washahidi, tumekuona wewe ni mlevi. Na tutarudia, upende usipende. You have been getting drunk in this town instead of going to Kashela, instead of going to Bartabwa, instead of going to Saimo Soi. What you have been doing, Wafula, is to engage in debauchery and drunkenness. And you must leave our county. That is the position. Finally, tunajua hasira yako Wafula. Wewe usituletee Wafula, tunajua hasira yako ni kwamba badala ya kutuma tear gas siku ile, wananchi ya Baringo walijitokeza kufanya maandamano na kukuonyesha ya kwamba sisi tuko nyuma ya deputy president. Tulifanya maandamano watu 10,000 hapa. Sasa kwa sababu ulipewa pesa ya KANU na pesa ya wakora yako kuja kusimamisha maandamano ukashindwa, unajaribu kutisha viongozi wetu. Hatutakubali and Wafula must go. Asante.